Haleluya! Huyu ni Evangelist Jovin Chafu. Sikia kitu kimoja ambacho nataka nipate kusema na wewe. Hili ni swali langu kwako, lakini swali hili linatokana na misukumo ya Mungu mwenyewe. Je, umeitathmini kesho yako? Lakini je, unaijua kesho yako? Unajua mwisho wa hatima ya maisha yako? Biblia inasema heri mwisho mwema kuliko mwanzo. Je, unajua mwisho wako utamalizaje? Na hizo njia zako zitakupeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni saa ya kukaa chini na kujitathmini na kujichunguza, kama vile ambavyo mfanyabiashara huweza kukaa chini majira jioni na akapiga tathmini kiwango cha faida na hasara ambacho amekipata katika kazi yake tangu asubuhi hadi jioni, na kisha kama akagundua kwamba kuna hasara, akaamua kuchukua hatua. Je, niwezaje kuiondoa hasara hii? Ndivyo ilivyo pia na kwako. Hiki ndicho kipindi ambacho napaswa kukaa chini na kutathmini. Je, kesho yangu nitaimalizaje? Je, nitaimaliza vyema nikiwa na Mungu ama je, nitaimaliza vibaya? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni saa ya kukaa chini na kufanya tathmini ya kwamba mwisho wa maisha yangu utakuwa nini. Maana maisha yako, njia zako, matendo yako, tabia zako, mienendo yako, fikra zako, namna unavyoenenda hapa duniani, hayo yote yataamua mwisho wako uwe ni mwema, mwisho wako au uwe mbaya, mwisho wako uwe wa majuto, au mwisho wako uwe wa kujichukia, au mwisho wako uwe wa kujilani. Biblia inasema, tazama nyakati za mwisho zinakuja, ambapo wengi watalani hata matumbo mama zao, ya kwamba kwa nini mama ulinileta hapa duniani? Kwa nini baba unifanya nizaliwe hapa duniani? Nataka nikwambie, geuka. Yesu anakuja hivi leo. Hii ndiyo kauli mbiu, Jesus is coming today. Hii sio saa ya kumwambia mtu, sio saa ya kukwambia kwamba Bwana atakuja. Nataka nikwambie kitu kimoja, Yesu anakuja hivi leo kwa ajili ya kulichukua kanisa. Geuka, geuka, geuka. Nafsi yako na mwili wako vimwelekee Bwana, kwani anarudi kwa ajili ya kulichukua kanisa. Mungu akubariki sana. This is Evangelist Jovin Chafu. Bye bye.